السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وبعد. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kwani mpaka sasa lazilna ahyaan, bado uhai unaendelea bila kupeleka application yoyote. Hii ni ihsani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ama leo mimi sina waadhi wowote, isipokuwa leo ni siku yangu ya kufunga mdomo na kufungua masikio, tena masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, ili niwaidhike na ndani yake nichukue ibra, mazingatio. Mbele yetu tuna watoto wadogo pamoja na mashekhe wao ambao nilipata simu kutoka nchi ya Zanzibar kwamba tutafanyiwa ziara na ugeni huu mkarimu, na ziara hii pia wamesema wamenibebea zawadi, lakini zawadi hii nafikiri leo itashainia katika online ambazo ziko mbele yetu. Mwenyezi Mungu azibariki online hizi na inshallah khair. Ni kitu gani? Labda tumsikie akhui Al-Hilal, shekhe wao, mwalimu wao, kiongozi wao, atueleze maladhi hadatha, ndani yake kuna jambo gani? Sheikh, waumini wanakusikia duniani kote, waliokuwa Marekani, dunia nzima na Watanzania wenzio, kwamba leo umekaribia kwa Sheikh Othman, nasi tunakukaribisha. Karibu sana akhui, tumefurahi sana kukuona. Wewe una mapenzi nasi, nasi pia tuna mapenzi na wewe. Sasa hebu tueleze makasidi ya safari yako hii, inshallah khair. Karibu sana.
Sallallahu alaihi wasallam. Furaha kwetu ni kubwa, na imekuja furaha hii kwa makutano yetu kama haya ambayo tuliyapanga, lakini Mwenyezi Mungu akayabariki na kuweza kuyapa wepesi, tukaweza kufanikiwa kufika kwa Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Othman Michael. Mwenyezi Mungu ambarik na ampe umri wenye manufaa, azidi kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, pamoja na wale wote wanaoshirikiana naye katika haya ya kheri. Mimi kwa jina naitwa Ali Hilal, nikiongozana na msafara huu viongozi pamoja na wanafunzi, tukitokea kisiwani Pemba katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini. Ni madrasa kamili, pamoja na kwamba waliopo ni baadhi ya wanafunzi, lakini ni madrasa ambayo ipo imeanza tangu 1988 chini ya muasisi Maalim Hilal ambaye ni mzazi wetu, na kwa sasa naisimamia mimi baada ya mzee kutangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu alipomkhtari, basi na sisi tukaendeleza gurudumu hili. Kwa hiyo alhamdulillah, ziara kama hizi ni mwaka takriban wanne. Kila Disemba tunakuwa tunabadilishana, tunapokezana vijiti zamu, wanakuja hawa, wanabadilishwa hawa, kwa ajili kama hii ya kufanya ziara kwa Waislamu wenzetu, misikiti mbalimbali, madarasa mbalimbali, mashekhe mbalimbali na watu muhimu ama wale ambao ni vipenzi vyetu waliotokea nyumbani na wale wa huku wagonjwa. Maanake ni ziara iliyokusanya mambo mengi na vijana kwao kupata kutembea, kujuana na watu mbalimbali. Leo naamini furaha zao zimekunjuka zaidi kwa kukuona, pengine wengi nikiwemo mimi ambaye nakuwa nakuona tu kwenye mtandao, hatujapata fursa ya kukutana. Alhamdulillah tumekutana, ni kheri. Kwa hiyo ziara hii ni kusoma vijana na sisi vile vile, ama kuweza kutoa kukumbusho mbalimbali kwa watu kupitia nashid, lakini na sisi kusoma kwao kupitia yale ambayo wako nayo Mwenyezi Mungu aliyowabariki nayo. Kwa hiyo kwa ufupi, madrasa hii kwa sasa ni madrasa ya kwenda na kurudi, manake ni madrasa ambayo wanafunzi wanakuja na kurudi na pale pale.
Na tunafundisha Qur'an na mkusanyiko wa Qur'an, tafsiri, fiqh na mengine, tukisaidiana na wenzetu pale. Na madrasa kwa sasa tunaelekea katika jambo kubwa kama tulivyozungumza ya ujenzi ambao unatarajiwa kuanza karibuni inshallah, kwa ajili ya kutanua eneo zaidi inshallah. Kwa hiyo wale wote ambao hawajafika tunawakaribisha kisiwani Pemba, na wakifika wakiulizia tu waje kaskazini, wilaya ya Wete kwa Maalim Hilal. Wakisema tu kwa Maalim Hilal, basi jina lipo, kwa sababu watu wa kheri huwa hawafi. Mwenyezi Mungu akasema hivyo Sheikh, ndio. Lakini madrasa ukitaja jina hilo basi utafika mpaka madrasa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote inshallah na kushirikiana katika hizo kheri zenyewe za mambo kama hayo ya ujenzi, kuweza kudhibiti zaidi maeneo na kuwaweka vijana wengi zaidi katika kheri kama hii ya taaluma ya Qur'an inshallah. Kwa hiyo maksudio ni hayo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalie mafanikio katika maksudio yetu. Naam. Hapa tuna zawadi kama Sheikh alivyosema, maana yake matembezi kama haya kila mtu na fakhari yake. Sisi fakhari yetu ni kumtaja Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hilo tutaanzia kwa Qur'an matayasar walau kwa dakika 3 inshallah. Baadaye tutapata salatu ala nabii, kumsalia Mtume dakika 3 fi hubbi sayyid, na baada ya hapo kutakuwa na kasida ya Kiswahili na baadaye kasida fupi ya Kiarabu inshallah. Nadhani tutakuwa tumefikia pazuri inshallah, na zawadi hizo tunaamini kwamba utazipokea kwa mikono yote inshallah. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin adkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwab. Fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwab.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم.
لقد كان لكم في
رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
وما
زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Naam, kasida ya salatu ala nabi. Endelea.
اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم.
في حب سيدنا Muhammad نور العباد الهدى متمم.
في حب سيدنا Muhammad نور لبدر الهدى متمم.
قلبي يحن إلى Muhammad ما زال من وجده متيم.
قلبي يحن إلى Muhammad ما زال من وجده متيم.
صل على Muhammad رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم.
ما لي حبيب سوى Muhammad خير الرسول النبي المكرم.
ما لي حبيب سوى Muhammad خير الرسول نبي المكرم.
شوق المحب إلى Muhammad ثم به تحيا.
تحيا.
شوق المحب إلى Muhammad أفناه ثم به تحيا.
صل على Muhammad رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم.
صلى الإله على Muhammad والأهل كلهم وسلم.
صلى الإله على Muhammad والأهل كلهم وسلم.
صلى الله على Muhammad وعلى أصحابه وسلم.
وصلى الله على Muhammad وعلى أصحابه وسلم.
صل على Muhammad رب
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Wanafunzi habibi wote Sheikh Abbas wote.
Hakika linapotajwa jina la mtume wetu hujisikia faraja.
Burudani nyoyo zetu, hakika linapotajwa jina la mtume wetu hujisikia faraja.
Burudani nyoyo zetu, hakika linapotajwa jina la mtume wetu hujisikia faraja.
Burudani nyoyo zetu, hakika linapotajwa jina la mtume wetu hujisikia faraja.
Islamu watu tuacheni hoja.
Sifa za mtume wetu pindi zikitajwa,
Islamu watu tuacheni hoja.
sifa za mtume wetu pindi zikitajwa,
Tusithubutu hayakuyapinga.
zetu hitilafu mbali kuzilenga,
Tusithubutu hayakuyapinga.
zetu hitilafu mbali kuzilenga,
Amenadhifika,
leo yake nuru mote yamulika.
hakika Bashiru amenadhifika.
Leo yake nuru mote yamulika,
Wetu sifa unapozitaja mwisho hutofika katu, zilivyopanda daraja.
mithili ya chumwa wetu, sifa unapozitaja mwisho hutofika katu, zilivyopanda daraja.
Mithili ya jumwa wetu, sifa unapozitaja mwisho hutofika katu, zilivyopanda daraja.
Mithili ya chumwa wetu, sifa unapozitaja mwisho hutofika katu, zilivyopanda daraja.
Basi maradufu ukimwangalia,
Uso wake mkunjufu anapoongea,
basi maradufu
Mkunjufu anapokea.
Kuwa nadhifu kwa njema tabia,
Nasi twamsifu kwa alivyokuwa,
kuwa nadhifu kwa njema tabia,
nasi twamsifu kwa alivyokuwa.
Waislamia
Chumwa kumsifu na kumswalia,
Raufu wa Islamia,
chumwa kumsifu na kumswalia.
Raufu wajao twaelekea, tupe moyo mkunjufu watumwa wetu nabia.
Kwako Ilahi Raufu, wajao twaelekea, tupe moyo mkunjufu, wachumwa wetu nabia.
Kwako Ilahi Raufu, wajao twaelekea, tupe moyo mkunjufu, wachumwa wetu nabia.
Wako Ilahi Raufu, wajao twaelekea, tupe moyo mkunjufu, wachumwa wetu nabia.
Ondoe uchafu nyoyo zetu pia,
Uzijaze unadhifu, zisiwe na doa.
ondoe uchafu nyoyo zetu pia,
Uzijaze unadhifu, zisiwe na doa.
ndiye nyofu ulotuwekea,
Iwe njia yetu Waislamia,
nyofu ulotuwekea,
iwe njia yetu Waislamia.
nyofu
Ulotuwekea.
Iwe njia yetu Waislamia.
Allah
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sasa inshallah tunamalizia kwa dakika mbili inshallah tafsiri ya sura Zilzala kwa njia ya ushairi na sauti inshallah. Wanafunzi tafadhali.
إذا قربت
ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها.
تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها.
تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها.
وتنفطر الأرض من نفحة هنالك تخرج أثقالها.
وتنفطر الأرض من نفحة هنالك تخرج أثقالها.
ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها.
ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها.
تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها.
تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها.
ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها.
نسيت المعاد فيا ويلها وأعطيت للنفس أعمالها. وأعطيت للنفس آمالها.
Allahumma salli. Naam, inshallah Sheikh Othman, hizo ndio zawadi zetu sisi kubwa.
Naam, ndio ndio, alhamdulillah.
Inshallah tukasema tukutembelee na alhamdulillah tufurahi katika furaha zetu.
Naam,
Kila mtu na furaha zake, watu wa mpira, watu wa mengine, na sisi furaha zetu ni hizi.
alhamdulillah, ni kweli. Naam, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuthibitishe inshallah, na tunakusikiliza inshallah.
Naam, inshallah tumefurahi.
Naam.
Ungetuambia unapopatikana na mawasiliano yako ingekuwa ni kheri. Bila shaka Waislamu watakuwa wamefurahi pia kama nilivyofurahi mimi.
Naam. Inshallah Sheikh Othman katutaka tutoe mawasiliano yetu kwa sababu kila mmoja na ugonjwa wake na furaha yake, na vile tumekuja ni wageni, lakini tukiwa Pemba sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo kwa Pemba kule tunapatikana mkoa wa Kaskazini, Wete cha sasa, na nambari zetu za simu ni 0776 49 49 75, 0776 49 49 75. Mbadala wake au nyingine 0719 32 04 07, 01 0719 32 04 07. Inshallah hayo ni mawasiliano yetu katika kushirikiana katika kheri zozote, basi inshallah tupo na tupo katika harakati hizi inshallah. Assalamu alaikum.
Naam, Sheikh Al-Hilali, alhamdulillah, tunakushukuru sana. Binafsi nimefarijika sana alhamdulillah, na hata wakati unanipigia nilikuwa najua wanakuja vijana wakubwa, lakini kumbe ni watoto wadogo. Nimezidi kushangaa. Ninaye kijana wangu hapa nimemtumia karibia watu sijui wangapi haji, naona anaona wivu, amebaki huko huko kwa sababu ni vijana wa umri wake. Mashallah, inatia ghera. Allah wakinge nyote na ayuni nas.
Amin. Amin.
Watazamaji, niwaambie tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manatakum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikujia na jambo la kheri na jambo zuri na jambo la kukusimua mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, kama hamjapata cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua. Hao wametujia na jambo la kheri, wametusomea Qur'ani kiasi ambacho wameturaghibisha. Bunduki ya dini yetu sisi ni targhib, kuhamasishana. Njia hii naamini watoto wengi itawahamasisha kwamba ala, kumbe Qur'ani mara nyingine inakuwa tamu kuliko sauti zingine zote. Hapa tumekaa tu, wala si studio na wala hizi sauti hazikuchujwa.
Lakini ukisikiliza zinaleta taathira kubwa katika nyoyo. Hili ni jambo la kheri. Naamini wengi watatizama sana, hasa hapa Amerika, hapa hapa. Wazazi wengi wanalia sana juu ya watoto. Ni juzi alikuja mama mmoja kutoka Kigoma. Alipokuja hapa mama yule alisema, nilipiga simu sana, nataka niongee mubashara na Sheikh Othman. Kila ninavyopiga naambiwa naongea na msaidizi wake, lakini nikawapa udhuru, nikajua yuko busy na ni kweli. Mwisho akaja kuonana na mimi, asema miongoni mwa vitu vinavyomliza kwa sababu aliona watoto wangu wadogo wawili nikiwa introduce katika social media wakizungumza kilima cha dini, kilimtia ghera, alilia, na yeye watoto wake hawapendi dini. Na niseme tu watu wanatamani mambo haya. Ya reti mtoto wangu yule mdogo angekuwa si mwadilifu pengine angeharibika, lakini aliweka mara moja nambari yake nafikiri katika Facebook. Alipigiwa simu nyingi sana, lakini za kheri. Anaambia, baba, kuna pesa nyingi hizi zimetumiwa, umetumiwa na nani wewe? Wanaambia kwa sababu wewe ni mtoto wa Sheikh Othman, umefanya jambo zuri, natamani na mimi watoto wangu wawe hivi. Hawako hivyo. Sasa chukua hizi, chukua hizi. Nikamwambia mara moja hiyo namba itoe ili usighurike. Ni kuonesha tu. Baadaye alipokuwa haonekani, wale wazazi wakawa wananipigia sana mimi simu, tutafanyaje na sisi watoto wetu wawe kama hivi? Kwa hiyo wanatamania kheri hii. Wazazi wenzangu, bado hatujachelewa. Penye nia pana njia. Asokuwa na wivu haingii peponi. Lazima tuwe na wivu, lakini wivu wetu kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie na sisi atupe pia ziada yake. Dua hiyo ni yenye kufaa. Kwa hiyo jambo la mwanzo, tuwape zawadi, tuwakirimu. Najua hizi shughuli hizi mpaka hawajaniambia, lakini hawajaniambia, pengine mtasema ah, hapana bwana, vipi? Wallahi hawajaniambia jambo isipokuwa mimi kupendelea kheri. Mpaka wanafika hapa, lazima kuna juhudi kubwa imepita kuandaa watoto, kuwasomesha. Na mnajua kazi zetu za kusomesha hizi, basi usipojiongeza ushakwenda na maji. Na hizi kazi za kusomesha zinajitaka zenyewe. Mwalimu aache jambo afanye jambo, hawezi akawa eti afanye kazi kama hii afu eti awe mwajiriwa employed, hilo haliwezekani. Kwa hiyo pia vile vile ninajua kwa sababu ni binadamu wana dharura zao, na nilisikia sikia, sijui sijasikia vizuri, wana madarasa yao, nafikiri pia ipo katika ujenzi. Ndio kheri za kuwekeza. Mtoto si wa fulani peke yake, mtoto wa jamii nzima. Kwa hiyo ukiaid mambo ya kheri, na wewe una fungu lako kubwa. Tuwatizame kwa jicho la rehma. Lakini yule ambaye hawezi, tumekaeka fursa ya pili, dua. Dua muhimu kweli kweli, tuwaombee dua popote mlipo, tuwaombeeni dua, na inshallah meida mmeingia katika media hii, Waislamu wengi katika comments, taaliqat, watakuombeeni dua katika taaliki kweli kweli, na wengine hawato comment, wataona lakini wataomba dua. Nilikuwa nikijikaza, watoto wote wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Kuna ubeti ulisoma, nafikiri ilikuwa katika Qur'ani au katika kaswida, yule alikuwa akitingisha kichwa anansisimua, lakini huyu hapa katika kuitafsiri katika sura ya mashairi, Suratu Zilzala, kuna hadithi fulani, kuna sauti fulani aliongeza, alipanda. Basi nikajua ni mimi peke yangu, naona watu wote wametoa macho mpaka Sheikh Omar hajakubali, kaamka na simu yake ya rekodi. Sasa we Sheikh Omar, kamera ina rekodi haitoshi na simu tena, pengine anapelekea wajukuu zake. Unaona mambo mazuri, ni ule ubakhili tu wa nafsi, mpaka akasema sijui nitunze tena. Mambo mazuri, Mungu awabarikie. Sheikh, nimefurahi sana, wala sijutii ujio wenu, nafurahi sana. Na hapa ni petu, mara nyingine karibuni tena inshallah. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha.
Birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.